Ya kazi sijaagizia mzimu.
Unamaanisha nini?
Usiniletee mzimu ama ubaki hapo nyumbani kwangu ama mapenda hapo nyumbani kwangu.
Kwa hivyo mimi ni mzimu Salma.
Wewe baki hapo usiniite.
Salma.
Wewe usiniite wewe baki hapo.
Sasa unaenda wapi huko?
Ah sasa basi na sitaki wewe.
Kwa hivyo unanikimbia.
Wewe baki huko wewe.
Salma jamani. Hivi mimi kazi, mimi nimekosa nini? Na huyu Steno.
Kama nipigie simu. Vizuri kukuja. Hapa nimeletea ujumbe hapa. Vipi? Njiani ama kwenye gari umepanda na mtu yoyote anakaa huu mtaa?
Kwenye gari?
Manake nimeambiwa kwa wewe umeshikana na kijana. Na kijana huyo tulimzika miezi 6 7 iliyopita wakati ule yuko shule.
Kijana yupi tena?
Anaitwa Steno.
Oh, Steno. Sio nimekutana naye njiani venye nilikuwa nimetoka shule. Nikakutana naye.
Wajua Steno alishakufa.
Shakufa.
Na kufikia sasa hivi unanitoa imani kwa sababu sitakuamini. Wewe umekaa huko muda wote huo. Steno amekufa, wewe hauko hapa dadangu. Steno haonekani, lakini leo hii wewe umeonekana na Steno ukikuja. Hivyo fikiria jamii, mimi ama wanakijiji utanichukuliaje?
Oh, nichanganye. Ndio nimeenda kwa Salma pia amenikimbia, anasema nimeshikana na mzimu.
Inawezekana. Wewe huyo Steno umekutana naye wapi?
Nimekutana naye kwa njia, nilikuwa nimetoka shule.
Njiani.
Njiani.
Inakuwaje mtu ambaye alikufa? Hebu ngoja nikuonyeshe picha yake, manake unanikoroga. Mtu ambaye amekufa miezi 6 7 iliyopita eti sasa yuko hai. Ila haliwezekani. Dadangu wewe umeleta mizimu wewe. Na niko hakika kabisa. Kijana mwenyewe ni huyu hapa.
Huyo ndiye ashakufa huyo.
Huyu alishakufa. Na hizi nguo ambazo nakuonyesha hapa ndizo alizokufa nazo mpaka tukamzika.
Siamini.
Sasa wewe huamini?
Siamini.
Wewe kama huamini, mimi nakuondokea. Manake uende kama wewe ni jini ama wewe pia ni mzimu.
Kwa hivyo mimi nimekuwa mzimu kakangu.
Mimi sasa nitakuamini vipi wakati sasa mimi nakwambia mtu anakufa, wewe unasema uamini? Wewe ndio umekaa katika kijiji jamani sisi. Sasa mimi nakwambia hivi. Mimi najitahadhari kabla ya hatari. Lishasemwa hili. Na mimi ninahakikisha nimepata ufumbuzi. Kama ni kweli ulikuwa naye ama haukuwa naye. Manake ni dadangu. Mambo yako kuja hapa mimi usiku hapo anze kufitika fitika. Oh, wewe utaniletea shida wewe. Mwanzo hebu sikiza nikwambie, niondoke. Ingia ndani huko. Ingia ndani.
Haya.
Na mizimu yako. Mtu unaingia leo tayari kesi kibao. Unaingia tu kesi tayari umekutana na mizimu. Mimi mpaka nahakikisha nimefikia wapi hili. Jamani, tena mtu ni kweli nimekutana naye mwenyewe. Sasa na huyu sija mwanzo sitalala naye mimi. Anaweza kunigeukia usiku akanifanyia nani. Hamjambo wanakijiji.
Hatujambo mwenyekiti.
Ni matumaini yangu kuwa mwazima. Mtanisamehe kwa sababu nimewaita kikao cha dharura. Sikupenda kwangu bali ni kwa manufaa na faida zetu sisi kama wanakijiji. Kama tunavyojua miezi 6 ama 7 nyuma tulipata maafa na tulimzika kijana wa huyu mama ambaye ni Steno. Na kakake ni huyu hapa. Hivi juzi kati hapa tumepata kuwa Steno yuko hai, amejitokeza upya.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Hebu tutoe pole, sawa? Tutoe pole. Najua inasikitisha na inahuzunisha. Vile vile ni kitu ya kushtusha. Kwa hiyo mimi kuwaita hapa ni kuwa nahitaji tujadili, tupate mbinu mbadala. Je, ni vipi ambavyo tutaishi na huyu kijana na tutaamini vipi kuwa huyu ni yule kijana ambaye tulimzika? Naam.
Ile siku tulivyohudhuria mazishi ya Steno, tulizika Steno au tulizika mgomba?
Kawaida kama mimi nilirusha mchanga na kumbeba Steno, tulimzika Steno.
Hatukuzika mgomba. Na katika tamaduni zetu kama wanakijiji hilo hakuna. Wanasangirani hatuna kabisa hizo tamaduni za kuzika migomba na
Samahani mwenyekiti, ama mlimweka msukule?
Naam. Siamini kwa sababu kama mama ninavyomjua, hao ndio ambao wanasimamia mizimu. Hao ndio ambao wanatulinda sisi kutokana na dhuruba zote za kijiji. Kwa hivyo siamini kama ni wachawi ambao wanaweza fika mahali wakaeka mtoto wao msukule. Ndio.
Hivi wewe mwenyewe na akili yako timamu, kuna uwezekano mtu afe halafu afufuke?
Hilo lilishakuwa hizo kizazi cha hapo nyuma. Lakini kama wanasangirani hatujawahi kushuhudia hivyo visa vya kuwa mtu azikwe na afufuke.
Kama unavyotuona, wengine tumeacha kazi zetu ili kuhudhuria mkutano huu, lakini maneno yenye unayaleta ni maneno yenye hatufai kabisa. Mtu kama mimi siwezi hudhuria huu mkutano.
Sasa mnaenda wapi? Hatujamaliza kuongea.
Mwanangu
Tosha, tosha, tosha.
unanilagira dambi
Wanakijiji. Sasa mnaenda na hatujaongea.
unanilagira dambi silagira mwanangu mimi.
Mama, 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 mama.
Mwanangu ore namuwenza se mimi.
Mama, mama pole. Taratibu mama, nyamaza. Sasa mimi naona kijana ni vyema kama tutamchukua mama na uende naye.
Nachanganyikiwa kabisa mwenyekiti.
Mwanangu mimi, mwanangu simuna mimi.
Haufai kuchanganyikiwa, unafaa kufikiria vile ambavyo na mama hapa. Wale ni wanakijiji.
Mwanangu.
Hujui wataenda mpanga mbinu gani tena mpaka warudi hapa. Wewe mimi nakuomba uwe mpole, mtaratibu na uondoke na mama.
Mwanangu, mwanangu mimi,
Sawa?
Sawa mwenyekiti.
mwanangu mimi, mwanangu.
Sasa mimi naomba usimame mama, pole pole mama.
Twende mama.
Nyanyuka. Nitapanga mkutano tena.
Undalagwa mwanangu, undalagwa mwanangu we. Bado mimi nawe tu mwanangu, bado mimi nawe mwanangu.
Hii ishakuwa balaa. Na sio balaa tu, hii ni shida. Hawa wanakijiji mwisho wataua hii familia. Sasa mimi hapa ni bora niwafate huku huku nikaone kile wanakipanga, la sivyo hapa kitasemwa. Haya tumeyavagaa. Huu mwaka sio wetu. Kama wanasangirani tuko na kibarua. Mimi ngoja niwafuate hivi vitu, nitakuja kuviweka baadaye.
Ni wewe mwenzangu.
Pia niko poa.
Sawa. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani.
Oh, nyumbani. Wacha nishushe pumzi kwanza.
Mbona?
Sababu huko nitokako sio kama vile.
Kuna nini?
Nilikuwa nimetoka huko bondeni napanda hivi juu. Nimefika hapo kati hapo nakutana na vijana, grupu la vijana, yaani mchanganyiko wasichana kwa vijana. Wamenishtua yani, alafu walikuwa kwa sijui yani tatizo lilikuwa ni nini.
Ah, basi pia mimi kwenye nimetoka nimekutana na tendo hilo hilo. Hata sijui kama ni shida ni nini. Walivyoniona tu wakanitoroka.
Mimi hivyo hivyo, penye wamefanya kwako basi wamefanya kwangu pia. Wamenitoroka na wakakimbia. Sasa sijui kama wameniona kama kinyago, ni sielewi wajua. Kusema kweli hili jambo linanitia wasiwasi.
Pia mimi inanihuzunisha sana.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu, achana na hao. Nishakutana na vijana kadhaa na pia hao nao walikimbia. Sasa sijui kunaendelea nini hapa.
Mimi sijui.
Okay, sawa. Tuachane na hayo basi. Wewe umesema ulikuwa unaenda nyumbani? Sawa. Basi tunaweza ongozana na mimi nikaahirisha hii safari yangu tukaongozana kwa shughuli yako.
Sawa, twende.
Sawa basi. Alafu kazi wewe.
Uko nani?
Nikwambia kitu shogangu.
Hem nipashe.
Hey, jana nilikuwa na pesa sikwambia ulikuwa kuko na msichana pale.
Yule kule chini.
Na yule kule bondeni. Jana mwenyewe kulikuwa napita, niko mambo yangu kibao napita pale, iko na marafiki zake anaongea.
Na ukamfanyaje?
Venye nilimchamba, unajua kumchamba? Alibaki sura pekee, naona paka nguo zote ni mvua hapo hivi.
Hey, mbona kuja nipasha mwenzako tukaenda sote?
Venye nilimjibu alijua ajui. Tena nilimwambia na mwaka huu bado.
Laiti ingekuwepo ningemchapa chapa vibao.
Alikuwa huko nasikia sijui ulikuwa umeenda mtamboni kushia.
Ah, kweli nawe. Ndio nimeenda mtamboni.
Basi yote alikuwa yake. Mbona alijua alikuwa hajui kama umetoka, alikuwa nimetoka kivipi?
Kama rafiki zake nao walifanyaje?
Wasemaje na kila mtu anasema hatujui sisi, anajua yeye peke yake.
Na wewe nao utapata kiboko chako.
Nani? Hey, kila mtu ananijua venye nilivyo. Kila mtu anajua timu langu venye nilivyo. Kuna anayeniweza. Maana kuna ambaye ananiweza kabisa.
Pale chini bondeni. Nilikuwa na pale nikwambie. Nyoka nakwambia kapita, niliruka. Mwambie shoga. Hey. Leo miguu yangu yenyewe. Niliruka nakwambia. Inda manya.
Halo, twacheni tulale ratu zile wenyewe.
Unafulolerani. Mwanamje bana busa tananuko muhaso.
Alimweka mtoto wake mskuli akafikiri tutajua kijiji kizima kimepata. Shashu.
Kaka, hapa ndo nilipokustiri kaka.
Mimi inakuwa ngumu sana kuamini, lakini sina budi. Pia wewe mwenyewe unajua kabisa mimi sijafa kaka.
Najua hilo, lakini mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Miezi 6 iliyopita hapa ndo nilipokustiri.
Inawezekanaje? Unajua napata hofu sana. Ni kitu gani kinaendelea?
Najua unapata wakati mgumu sana. Sielewi kabisa, nachanganyikiwa.
Kaka? Mimi nachanganyikiwa. Tena nachanganyikiwa haswa. Kwa sababu nikitizama kabisa inaonekana hili ni familia yangu. Lakini inawezekana vipi mtu amekufa alafu sasa yuko hai? Inaingia akilini kweli kaka? Si mimi Steno kabisa niko hai kaka. Ha? Si. Ni kweli nafsi yangu inaumia sana.
Najua kaka unakorogeka kabisa, lakini pia mimi nachanganyikiwa. Unajua wewe ni mdogo wangu, alafu nimetokea nilikuwepo nilipitika, alafu nitokea natokea tena, hiyo ndio inanichanganya pia mimi. Nashindwa kuelewa.
Lakini hapa ndo mahali tulipokustiri.
Basi sawa. Mimi nitajua ninafanya nini. Nitajua ni kitu gani chenye kilinisibu ama kilijiri mpaka ndo nikazika. Lakini kwa kweli kaka, mimi sijafa. Bado niko hai.
Najua nakuona kabisa, lakini nashindwa kuelewa pia mimi.
Basi sawa. Tuondoke.
Tena
Kadzo.
mbona muonekano wako ni wa kimawazo? Kwa nini?
Shtua kiukweli.
Pole kwa kukushtua.
Naomba uchukue mtungi ukae.
Niambie, uko na nini?
Kadzo. Kwa mawazo. Kiukweli yenye nimeelezwa ni ya kusikitisha sana.
Maelezo nini?
Na mbali na kusikitisha, ni ya kushangaza.
Najaribu kumaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Ni kweli usinielewe, kwa sababu hilo jambo lenyewe ni zito.
Sema. Wajua kuna kitu unanificha.
Kadzo.
Juu si wanakijiji, si kakangu na hata dadangu. Wamenitenga sana. Sababu ni wewe.
Ni kweli Kadzo. Licha kutengwa wewe, hata mimi pia. Mimi jambo hilo limeanza hata hapa nyumbani. Hapa nyumbani nikipika chakula, mama na msitu ambaye ni mkubwa wangu wanakisusia, wanakigomea kabisa, hawataki hata kula. Na licha ya hivyo, huwa muda mwingi wananiacha peke yangu hapa nyumbani, wakidai mimi hawanielewi, so nashindwa kuwaelewa na hawajakaa na mimi wakanieleza kwa kina jambo hili.
Hata mimi sielewi sana. Hebu jaribu kunieleza, kwani uko vipi vipi?
Ila kuna kitu ningependa unifuate.
Ah, subiri, nikufuate tuende wapi sasa?
Kadzo. So wewe unataka kujua?
Nataka kujua.
Naomba unifuate.
Hodi hodi hodi. Hata yunoni zemtwazeta kaho. Sasa kwenda hii. Hai. Mimi nizire nina mashaka gangu ga mwanangu aliyewafa hivi anaonekana kukumitani. Na vikara anaonekana kukumitani begago ganenwago nangwa ndimi nilo malaga mwenye venizire haha mimi nize nivoye nguvu haha munambire yuya mwanangu kala were kikisho Hata vivi anangwa anaonekana kaheri yuyu mwanangu. Benidzire kwenu munambire ninwi. Arumwengu nyosini murio haha. Benidzire kwenu munambire kamare mwanangu visho virisho kala hata vivi anangwa anaonekana kaheri. Munaeleze. Yuno mwenye hano bikahiko vivini. Itazokwenda.
Ita mama,
Ni mimi
umekosea sana, umefanya makosa makubwa sana.
nakosa
Hufai kuja peke yako.
ndio
Nenda uje na Steno. Umenisikia?
nakupata
Umenisikia? Kijiji chetu kina shida kwa sababu ya Steno.
ndio
Nenda, nenda mama, nenda,
nize na hivi virero ama.
nenda uje naye sasa hivi. Nenda. Nenda. Ayumba, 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 oh. Ayumba, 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 oh. Ayumba, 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 ayumba.
Steno, mbona umenileta kaburini?
Kazi.
Naam.
Kaburi langu.
Kaburi lako?
Ya, ndio. Kaburi langu.
Kaburi lako kivipi?
Najua unashangaa sana. Lakini kinachokushangaza pia mimi nishashangaa hivyo hivyo. Kuambua hili ni kaburi langu, ili hali mimi mwenyewe niko hai.
Kwani huyu mwenye alizikwa hapa ni nani?
Mwenye alizikwa hapa ni Steno.
Steno, na wewe ni nani?
Mimi pia ni Steno.
Sasa mbona unanichanganya?
Kazi. Lazima uchanganyikiwe. Kwa sababu mimi mwenyewe vile vile nilichanganyikiwa nilipoambiwa hili ni kaburi langu.